Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi ni siku njema tena ambayo Mungu ametupa. Nami namshukuru kwa sababu nimepata tena kibali mbele zake na mbele zenu kwa mwaka huu tena wa 2016 katika sikukuu tunapoelekea kwenye sikukuu ya wanawake, kusimama mbele zenu siku ya leo ya Jumatano. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akubariki wewe ambaye umewahi katika ibada jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninapoenda kuanza, naomba niseme neno hili kwamba Mungu ana kusudi na maisha yako. Mungu analo neno kwa ajili yako jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno ambalo naenda kusema na wewe jioni ya leo, hebu lifanye kuwa lako. Lipe nafasi katika moyo wako na utaenda kuona Bwana atakavyofanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi jioni ya leo, fundisho ambalo naenda kulifundisha lina kichwa kinachosema kumngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kumngoja Bwana. Basi msomaji wangu, naomba unisomee Isaya 40 na mstari wa 31.
Bwana Yesu asifiwe. Isaya 40 mstari wa 31 nao unasema, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Bwana Yesu asifiwe. Bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Na kichwa cha ujumbe nimesema kumngoja Bwana. Kutokana na andiko hili tunaona kwamba kumngoja Bwana kuna faida. Bwana Yesu asifiwe. Unapomngoja Bwana unapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hizi nguvu zinatuwezesha kupanda juu. Hizi nguvu zinatuwezesha kupiga mbio wala hatuchoki. Na hizi nguvu zinatufanya kutembea kwa miguu bila kuzimia. Hilo ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Mtu wa Mungu, tunapaswa sisi kama Wakristo tumngoje Bwana wala tusichoke, maana neno lake linasema tutapata nguvu mpya, na tukipata nguvu mpya maana yake tutapanda juu. Hizi nguvu zitatusaidia kupanda juu kwa mbawa kama tai. Hizi nguvu zitatusaidia kupiga mbio wala hatutachoka. Hizi nguvu zitatusaidia kutembea kwa miguu wala hatutazimia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hizi nguvu tunazipata kwa kumngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumngoja Bwana ni hatua ya imani. Si watu wengi ambao wanaweza au wana uwezo wa kungoja, na kama watu wapo basi ni wachache. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hali ya kawaida, mtu anapokuambia nisubiri, hapo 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 ulipo nisubiri, nitakuja sasa hivi, ni watu wachache ambao wanaweza wakasubiri. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wachache ambao wanaweza wakasubiri. Wengi wanasubiri kwa muda mfupi, halafu wanaanza kukata tamaa. Hao ni wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atusaidie sana. Mtu au binadamu mwenzio anapokuambia nisubiri, walio wengi wanasubiri kwa muda mfupi, alafu wanaona kwamba amefanyaje, amedanganywa. Na hao watu hatupaswi kuwalaumu. Kwa nini hatupaswi kuwalaumu? Kwa sababu wamezoea kwamba ahadi nyingi za wanadamu ni za uongo. Kwa hiyo mtu akimwambia nisubiri nakuja sasa hivi, na sasa hivi kuna mitandao, mtu anakwambia nakuja sasa hivi, Lakini wakati huo ndo anaingia bafuni, anaenda kuoga, anamwambia nakuja sasa hivi. Kwa hiyo yule anasubiri kwa dakika 5, dakika 10, anaona oh, nimeshaachwa wapi? Njiani. Hizi ni ahadi za wanadamu. Wanadamu walio wengi wamezoea kusema uongo, na ndio maana hata mtu akiambiwa nisubiri, anasubiri kwa muda alafu anakata tamaa. Mungu atusaidie sana. Inatupasa tuelewe kwamba kumngoja Bwana ni tofauti na kumngoja binadamu. Kumngoja Bwana ni tofauti na kumngoja mtu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Yaani kumngoja Bwana usilinganishe na vile jinsi rafiki yako au ndugu yako alikwambia nisubiri na kuja sasa hivi, hakuja au akaja kwa kuchelewa. Huyo siye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni tofauti. Watu wengi yamkini hata wateule wanashindwa kumngoja Bwana kwa sababu mawazo yale yale ya kumngoja mtu ndiyo wanayopeleka katika kumngoja Bwana. Mungu atusaidie sana. Nimesema watu wengi yamkini hata wateule wanasubiri, anafikia mahali anakata tamaa. Kwa nini anakata tamaa? Kwa sababu yani yale mawazo au jinsi ile ile mwanadamu mwenzie au mtu anavyosema au anavyongoja alafu atokei. Kwa hiyo mawazo yale yale anayochukua kwa mwanadamu anayapeleka kwa Mungu. Kwa hiyo anasubiri, anafikia anasema kwamba basi mimi naona Mungu hawezi tena. Mimi naona Bwana hili limeshakuwa langu. Hapo amekata nini? Amekata tamaa. Maana yake kwamba amemshusha Mungu katika kile kiwango chake na kuona kwamba yeye katika hali anayopitia, katika hitaji ambalo analisubiri, Mungu ameshindwa. Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Neno la Mungu linasema wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa. Wito wangu kwako, Mungu ni mwaminifu na ahadi zake ni za kweli. Watu wa Mungu, nasema kwamba Mungu tunayemwamini, Mungu ambaye alikutoa kule ulikokuwa mwanzo. Kila mtu anafahamu Mungu alikokutana naye. Kila mtu anajua Mungu alipomtoa. Yule Mungu ambaye amekutoa kule akakuleta hapa, yeye ni mwaminifu. Na tena ahadi zake ni za kweli. Mungu ni mwaminifu siku zote. Ahadi zake ni za kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Tunapookoka tunafunga agano na Mungu. Mungu yupo kulitimiza neno lake kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Maneno, ahadi na baraka zote ambazo zimeandikwa kwenye Biblia, ambazo Mungu amesema kwenye Biblia ni kwa ajili ya watu wake. Watu wake ni akina nani? Ni mimi na wewe ambao tumekubali kumpokea na kumwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila baraka unayosoma kwenye Biblia, hata kama inaongelewa kwa watu waliopita, na kwamba na kwako inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo, kila baraka, kila ahadi ambayo Mungu anaongea kwenye Biblia ni kwa ajili yako wewe mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotakiwa ni kumsubiri. Kinachotakiwa ni kungoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi tunavyomtumaini na kumngoja Bwana ni kipindi ambacho Mungu anaangalia msimamo ulionao juu yake. Kuna wakati tunafundishwa kuhusu waongofu wapya kwamba mtu anapoanza kuokoka, unaona kwamba siku zile za mwanzo ukiomba unapokea, ukiomba unapata, lakini inafikia jinsi unavyoendelea kukaa katika wokovu, unaona siku nyingine unaomba, badala labda ulikuwa unaomba kwa siku moja, siku mbili unapata, unaweza ukaomba kwa miezi, unaweza Na hapo nimesema jinsi unavyomtumaini na kumngoja Bwana, ni hicho ni kipindi ambacho Mungu naye anaangalia msimamo ulionao juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia msimamo ulionao juu yake. Je, utaendelea kusubiri? Je, utaendelea kumngoja? Je, utaendelea kumtumaini? Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Neno linasema wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na uhakika kwamba Bwana atatenda, haijalishi muda umeenda kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapomngoja Bwana na unapomtumaini kwamba Mungu atafanya, haijalishi utachukua muda gani kusubiri, haijalishi utakaa kwa muda mrefu kiasi gani, maadamu unaamini, maadamu unatumaini kwamba Bwana atatenda, Bwana atatenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Faida za kumngoja Bwana. Tunapomngoja Bwana tunapata faida gani? Namba 1. Wakati wa kumngoja Bwana ni muda wa kujengwa kiroho. Unapomngoja Bwana, huo ndio muda wa Mungu kukujenga kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hii hukuongezea uwezo wako wa kiroho. Kwa nini? Mtu anaweza akajiuliza swali, wakati ninapomngoja Bwana ni muda wa kujengwa kiroho kivipi? Kwa sababu wakati unapomngoja Bwana ni muda wa kuzitafakari ahadi za Mungu na juu ya hitaji lako kupitia neno lake. Unapomngoja Bwana ni lazima utazitafakari ahadi zake. Unaumwa, anasema kwenye neno lake kwamba mimi ni Mungu nikuponyaye. Kwa hiyo ina maana utatafakari kama Mungu amesema mimi ni Mungu nikuponyaye, maana kwamba yeye ataniponya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unatafakari huku unangoja. Pamoja na kusoma neno pia utaomba, si ndio? Kwanza unatafakari neno lake, unatafakari ahadi zake kwamba Mungu amesema mimi ni Mungu nikuponyaye. Kwa hiyo ukishaona kwamba hili ni neno Mungu amesema ni Mungu akuponyaye, utaingia magotini, utamsihi kwamba Mungu umesema wewe ni Mungu uniponyaye, naomba uniponye. Bwana Yesu asifiwe. Utaingia kwenye nini? Kwenye maombi. Kwa hali hii uzima lazima uinuliwe kiroho. Yaani siku utakapoondoka kwenye ile jaribu, hutakuwa yule yule wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hutakuwa yule yule, lazima utakuwa umepiga hatua kiroho. Ndio maana hapa nimesema faida ya kumngoja Bwana, kwanza huu ni muda wa kujengwa kiroho. Na kiroho kinajengwa kivipi? Wakati unapotafakari ahadi za Mungu, na hapo hapo wakati unatafakari, unaingia unasoma neno lake na pia unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni namba 1. Unapomngoja Bwana ni lazima ni muda wa kujengwa kiroho. Ya pili, faida ya pili, wakati wa kumngoja Bwana ni muda wa kutengeneza ushuhuda, ili hata watu wauone ukuu wa Mungu na wamtukuze. Wakati wa kumngoja Bwana ni muda wa kutengeneza ushuhuda, ili watu wauone ukuu wa Mungu na wamtukuze. Bwana Yesu asifiwe. Naomba msomaji usome Yohana 11 mstari wa 3 na wa 6. Yohana 11 mstari wa 3 Na wa 6.
Yohana 11 mstari wa 3 unasema, basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Mstari wa 6. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona habari, nimeruka kwa sababu pia ya muda, kwamba maumbu wake na Lazaro walimwambia Yesu kwamba rafiki yako hawezi. Na tunaona kwamba Yesu alipopata ile taarifa juu ya ugonjwa wa Lazaro hakwenda kwa wakati ule ule kama wale ndugu zake na Lazaro walivyotazamia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakwenda kwa wakati ule ule. Kwa nini? Kwa sababu alitaka wajifunze kumngoja Bwana ili ushuhuda uwepo na Mungu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana alisema kwamba huu ugonjwa si wa nini? Si wa mauti, bali ni kwa ajili ya nini? Ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo Yesu alipopata zile taarifa hakwenda kwa wakati ule ule kama wale akina Mariamu walivyotazamia. Ni kwamba Yesu alitaka wale akina wa Lazaro wajifunze kumngoja Bwana, na pia ili ushuhuda uwepo na Mungu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema faida ya pili, wakati wa kumngoja Bwana ni muda wa kutengeneza ushuhuda ili watu wauone ukuu wa Mungu na wamtukuze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiwe ni wakati wa kuanza kunung'unika, huyu Mungu anioni miaka 5, miaka 20. Hapana, Mungu analo kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu analo kusudi, anataka ushuhuda uwepo na ili yeye afanyeje? Atukuzwe. Cha msingi endelea kumngoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu, wakati wa kumngoja Bwana ndio wema wa Bwana unavyozidi kukufunika. Wakati wa kumngoja Bwana ndio wema wa Bwana unavyozidi kukufunika. Maombolezo 3:25. Maombolezo 3:25.
Maombolezo 3 mstari wa 25 nao unasema, Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, kwa hiyo nafsi imtafutayo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema kwa hao wamngojao, kwa hiyo nafsi imtafutayo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani jinsi Mungu wewe unavyoendelea kumngoja, wema wake ndivyo unavyozidi kukufunika. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi unavyoendelea kumfunika ndivyo wema wake unavyozidi kukufunika. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Rehema za Mungu hazikomi. Mungu atusaidie sana Bwana. Pamoja na magumu, lakini bado huruma zake Bwana zipo upande wetu. Huruma za Bwana zipo upande wetu. Wema wa Mungu upo upande wetu. Bwana Yesu asifiwe. Usione ya kwamba Mungu haoni, usione ya kwamba Mungu yuko mbali. Mungu yupo. Na unapopita katika hali hiyo ya kumsubiri, ndio wema wake unavyozidi kukufunika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unakuta wakati mwingine mtu anapovuka kwenye jambo fulani, akiangalia kule alipotoka anashangaa, hivi nimepitaje?
Ni kwa sababu wema wa Mungu ulikuwa umefanyaje? Umemfunika. Alikuwa katika ile hali, lakini kwamba ni Mungu alikuwa anambeba, ni Mungu alikuwa anamfunika, na ndio maana anapovuka anaanza kushangaa, hivi nimevukaje? Ni kwa sababu ya huruma za Bwana, ni kwa sababu ya wema wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ya tatu, kwamba wakati wa kumngoja Bwana ndio wema wa Bwana unavyozidi kukufunika. Ya nne, unapomngoja Bwana, pamoja na kwamba Mungu anatukuzwa, lakini Mungu anakutukuza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapomngoja Bwana, Mungu anatukuzwa, lakini wakati huo huo Mungu anakutukuza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usome Zaburi 37 na mstari wa 34.
Zaburi 37 mstari wa 34 unasema, wewe umngoje Bwana, uishike njia yake, naye atakutukuza, uirithi nchi. Wasio haki watakapoharibiwa utawaona.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema wewe mngoje Bwana, uishike njia yake, naye atakutukuza. Malizia na Zaburi 27:14.
27:14
14.
unasema, umngoje Bwana uwe hodari, upige moyo konde, naam umngoje Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema nawe umngoje Bwana, wewe mngoje Bwana, uishike njia yake, naye atakutukuza. Nimesema faida ya nne, unapomngoja Bwana, pamoja na kwamba Bwana anatukuzwa, lakini pia Mungu anakutukuza kama neno lake tulivyosoma, naye atakutukuza wewe uirithi nchi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni faida ya nne. Elewa kwamba unapopita katika hali yoyote, Mungu kuna kitu anafanya kwa ajili yako. Kuna kitu Mungu anafanya kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika hali unayopitia, katika hitaji ulilonalo, ujue kwamba wakati unamngoja Bwana ili akutokee, kuna kitu Mungu anafanya kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna sababu mtu wa Mungu kuanza kunung'unika. Hakuna sababu mtu wa Mungu kuona kwamba Mungu amekuacha. Mungu hajakuacha. Anachotaka ni kwamba uendelee kumngoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kitu anafanya kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya tano, tunapomngoja Bwana kwa sababu ahadi zake ni amina na kweli. Tunamngoja Bwana kwa sababu ahadi zake ni amina na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Soma Hesabu 23:19. Hesabu. Tunamngoja Bwana kwa sababu ahadi zake ni amina na kweli.
Hesabu 3
Hesabu 23 mstari wa 19. Hesabu 23:19.
inasema, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema, Hatalitenda; iwapo amenena, hatalifikiriza.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tunamngoja Bwana kwa sababu ahadi zake ni amina na kweli. Na hapa anasema kwamba Mungu si mtu hata aseme uongo, na wala si mwanadamu hata ajute. Anasema iwapo amesema hatatenda, iwapo amenena hatalifikiriza. Jibu ni kwamba atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Amesema kwenye neno lake kwamba yeye si mtu hata aseme uongo, na tena si mwanadamu hata ajute. Bwana Yesu asifiwe. Iwapo amesema lazima atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka atatenda. Kwa nini? Kwa sababu ni ahadi yake, amesema kwamba atatenda. Nisomee tena Zaburi 28. Zaburi 28 mstari wa 3.
Zaburi 28 mstari wa 3 unasema, usinikokote pamoja na wasio haki, wala pamoja na watenda maovu, wawaambiao jirani zao maneno ya amani, lakini mioyoni mwao mna madhara.
Samahani, 25. Zaburi 25 mstari wa 3.
Zaburi 25 mstari wa 3 unasema, naam, wakungojao hawataabiki hata mmoja, hawataaibika hata mmoja, wataaibika watendao uhaini bila sababu.
Bwana Yesu asifiwe. Wamngojao Bwana hawataaibika hata mmoja. Hiyo ni ahadi yake. Wamngojao Bwana hawataaibika hata mmoja. Kinachotakiwa ni imani katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu unaona ahadi za Mungu juu yako, ahadi za Mungu kuhusu lile ambalo unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunaona kwamba Mungu anasema wamngojao Bwana hawataaibika hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni namba 5. 6, unapomngoja Bwana utapaa juu kama tai. Tumesoma sasa hivi Isaya 40 mstari wa 31. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Kwa hiyo faida ya 6, unapomngoja Bwana utapaa juu kama tai. Sifa mojawapo ya tai ni kwamba hutumia kimbunga au upepo mkali kupumzisha mbawa zake na kupaa juu zaidi. Upepo mkali unaambatana na radi, ngurumo na mvua. Wakati ndege wengine wanakimbia kujificha, ndege tai hufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunajifunza nini? Wakati wengine wanalalamika matatizo na shida, sisi tunatumia majaribu na shida hizo kupaa zaidi angani kiroho. Nasema kwamba wamngojao Bwana hutumia dhiki na shida kupaa juu zaidi ili kukutana na muujiza wao. Bwana Yesu asifiwe. Unapopita kwenye shida, unapopita kwenye majaribu, huo ni wakati wa kumtafuta Bwana. Na utakapomtafuta Bwana, Bwana atakapoonekana utapiga hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jaribu lilo nalo basi si kwamba ni kikwazo. Unapoona unaingia katika hiyo shida ulionayo, katika hilo hitaji ulionalo, hiyo ndio nafasi ya kumtafuta Bwana. Na ujue kwamba Mungu ameruhusu ili kwamba akuondoe hapo ulipo, akupe hatua nyingine kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa katika hitaji, unapokuwa katika shida au jaribu, ni Wakati wa kutulia, ni wakati wa kukaa miguuni pa Bwana, kusubiri, kumngoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu analo kusudi, anayo sababu kuruhusu hapo unapopitia. Bwana Yesu asifiwe. Na wala si bahati mbaya. Kinachotakiwa ni kwamba wewe uendelee kungoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni faida ya sita. Ya saba, wanaongoja Bwana, Bwana anawaita heri, kwa sababu katika kumngoja Bwana huleta muujiza. Soma Mithali 8:34. Mithali 8:34.
Mithali 8:34 inasema, anaheri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya milango yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesema faida ya saba, wanaomngoja Bwana, Bwana anawaita heri. Heri kwako wewe umngojaye Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya nane, wakati wa kumngoja Bwana ndio wakati wa Mungu kuangalia uaminifu na imani yako kwake. Wakati wa kumngoja Bwana ndio wakati wa Mungu kuangalia uaminifu na imani yako kwake. Soma Danieli 3. Danieli 3:16 mpaka 18. Danieli 3:16 mpaka 18.
Danieli 3 mstari wa 16 mpaka 18 unasema, ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadneza, hamna hata kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Danieli na wenzake. Bwana Yesu asifiwe. Vijana hawa walidhihirisha uaminifu wao kwa Mungu. Walipomngoja Bwana, Bwana alitenda. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeona hapa katika maandiko, nafikiri hii habari wengi tunaifahamu kuhusu akina Danieli na wenzake, jinsi walivyomwamini, jinsi walivyomtumaini Mungu, jinsi wanavyomjua Mungu wanayemwamini, na tena wana uhakika naye. Na tunaona kwamba hapa mbele ya mfalme wanamwambia kwamba mfalme, hatuna haja ya kujibu, kwamba Mungu wetu atatuokoa na hiyo tanuru, lakini hata asipotuokoa sisi hatuiabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa walikuwa waaminifu kwa Mungu. Na kwa nini walikuwa waaminifu? Kwa sababu walishaona, walimsubiri Bwana na Bwana alitenda. Kwa hiyo walijua kwamba kama Mungu alitenda wakati tulipomsubiri nyuma, hata hili atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hawakuwa na shaka mbele ya mfalme, wakamwambia hatuna haja ya kujibu, kwamba hivyo unavyosema Mungu atatuokoa, na asipotuokoa sisi hatuiabudu sanamu yako. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Faida ya 8, wakati wa kumngoja Bwana ndio wakati wa Mungu kuangalia uaminifu na imani yako kwake. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni wakati wa Mungu wa kukuangalia, ni wakati wa Mungu kukupima kwamba je, unamwamini kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Imani yako kwake iko kiasi gani? Tunaona kwamba akina Danieli pamoja na kusema ile Mungu hakutokea mpaka wanaingizwa kwenye tanuru. Hebu fikiria, labda ungekuwa ni wewe ndio unabebwa hivyo, ndio unafungwa kamba hivyo, unaingizwa kwenye nini? Kwenye tanuru. Yamkini wakati wanafungwa ndio wanapeleka, wangesema basi ngoja tufanyeje? Tusujudu. Lakini wakasema hatusujudu, tumbukiza kwenye tanuru. Wanatumbukizwa kwenye tanuru na Mungu anatokeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haijalishi utakaa kiasi gani kwenye hilo tatizo, haijalishi kwenye hilo hitaji utakaa kwa muda gani, cha msingi ni kungoja. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema neno linasema wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, utapanda juu kama tai, utatembea kwa miguu hutazimia, na utapiga mbio wala hutafanyaje? Hutachoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanuni ni moja, kumngoja Bwana. Yaani huo ndio wajibu wako wewe na mimi. Wajibu wetu sisi ni kungoja. Wajibu wetu sisi ni kungoja. Bwana Yesu asifiwe. Utakapongoja hayo yote yatakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni faida za kungoja. Mambo muhimu ili uweze kudumu katika kumngoja Bwana. Kuna mambo muhimu kama utayazingatia, kama nitayazingatia, maana yake hatutaangalia mazingira, hatutaangalia ni muda gani tumekaa katika hitaji, hatutaangalia tumesubiri kwa kipindi gani. Na ili uendelee kusubiri, ili uendelee kungoja, kuna mambo matano muhimu. Mambo muhimu ili uweze kudumu katika kumngoja Bwana. Jambo la kwanza, naomba usome Zaburi 119 mstari wa 11.
Zaburi 119 mstari wa 11 unasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza, ili uweze kudumu katika kumngoja Bwana, soma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtu wa Mungu, tujifunze kusoma neno la Mungu kila itwapo leo. Kila siku Mungu ana neno kwa ajili yako. Hebu pata muda hata dakika 5. Kama 5 pia unaona ni nyingi, basi hata 2, kwamba soma neno la Mungu. Usiache siku ipite. Kuna watu yani ni Jumapili mpaka Jumapili, tena anaifungua wakati mchungaji anasema leo somo letu linatoka kwenye kitabu fulani. Mtu wa Mungu ambaye umeokoka, haipendezi. Kuna siku moja, miaka imepita kama 5 au 7 iliyopita, tulikuwa hapa kanisani wanawake siku ya Jumatatu. Sasa katika wale wanawake, yani kuna mama, yani tulikuwa tunamuona sana, yani ni muombaji. Mimi yani ingekuwa nikiulizwa na mtu hivi pale kanisani unamuona mama ambaye nani alishawahi hata kanisa limeshawahi kumtuma, nafikiri kulikuwa na kongamano la maombi Morogoro, akaenda kuwakilisha nafikiri kanisa. Sasa siku moja tumekaa hapa Jumatatu, tumekuja kwenye wamama. Sisi tukikutana, Mwisho kabisa wa ibada tunashikana mikono, tunasema jamani, kama mtu ana nini anahitaji aseme tuombe. Basi yule mama akaingia katikati pale ya duara akasema, jamani, naomba mniombee. Yaani ninaposhika Biblia tu nisome, yaani nasinzia. Yaani akishika Biblia asome ni anaishia. Unajua watu tulimuombea, lakini mimi niliondoka, kile kitu nikakishika kikaniingia. Nikasema, mtu hivi unaweza uombe bila kusoma neno? Asema siwezi kusoma Biblia, yani siwezi. Vitabu vingine anasoma vizuri kabisa, lakini anapokwenda kwenye Biblia kile kitu sikisahau mpaka leo. Na baada ya muda yule mama akaacha imani. Hayupo hapa kanisani, ndio maana nilipata ujasiri wa kusema hayupo. Lakini ni kwa sababu gani? Na niliposikia aliondoka nikajua ni kweli hasomi nini neno. Usiposoma neno la Mungu, mtu wa Mungu, ni rahisi kuchukuliwa na upepo huko nje. Mimi niliposikia nikajua ni kweli, ni kwa sababu alikuwa hasomi neno. Na nafikiri ile hali ilifikia mahali ikampa shida, na ndio maana akaomba nini? Msaada, niombeeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimesema jambo muhimu la kwanza, mtu wa Mungu, soma neno la Mungu. Neno la Mungu lina kila jibu la swali ulilo nalo. Kila swali, kila jibu la swali ulilo nalo liko kwenye Biblia. Soma neno la Mungu. Acha kusikiliza maneno ya watu. Mtu ukimsikiliza maneno ya watu atakwambia twende ukachapishwe, twende ukafanye hivi, na kwa sababu huna neno la Mungu utakwenda na utatoka tu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi na jambo la muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, litendee kazi neno la Mungu. Litendee kazi neno la Mungu. Soma Yakobo 1:22.
Yakobo 1 mstari wa 22 unasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.
Bwana Yesu asifiwe. Litendee kazi neno la Mungu. Na neno linasema iweni watendaji wa neno na wala si wasikiaji. Unapolisoma neno la Mungu, ukilitafakari, chukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Unapochukua hatua ndipo hapo Mungu anapoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Na si rahisi kuyumbishwa. Bwana Yesu asifiwe. Si rahisi kuchukuliwa na imani potofu, kwa sababu una neno la Mungu na neno la Mungu unalitendea kazi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, uwe na tabia ya kulithamini neno la Mungu zaidi maishani mwako kuliko maneno ya watu. Uwe na tabia ya kulithamini neno la Mungu zaidi maishani mwako kuliko maneno ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia habari, unaposikia watu wanahubiri, unaposikia watu wanasema, unasema neno linasemaje? Neno la Mungu linasemaje? Biblia inasemaje? Maanake ni usichote tu na maneno ya watu, lazima urudi kwenye neno. Mungu anasemaje kuhusu hili ambalo limesema? Bwana Yesu asifiwe. Huko ni kulithamini. Yaani huyumbishwi yumbishi na maneno huko nje. Utakaposikia maneno unarudi huku kunasemaje?
Bwana Yesu asifiwe. Ndio hiyo kwamba uwe na tabia ya kulithamini neno la Mungu zaidi maishani mwako kuliko maneno ya watu. Sio kwamba usisikilize, hapana. Kusikiliza lazima utasikiliza, si ndio? Lakini sasa uangalie, sawa? Neno la Mungu, kutokana na hili ambalo nimesikia, neno la Mungu linasemaje? Huko ndio ni kulithamini. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba huchukui hatua mpaka uangalie Mungu anasemaje katika hili. Huko ndio kulithamini neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya nne, ufahamu uwezo wa Mungu na nguvu zake. Unatakiwa ufahamu uwezo wa Mungu na nguvu zake. Kuna neno linasema kwenye Biblia, mtake Mungu, mtake Bwana na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapofahamu uwezo wa Mungu na nguvu zake, sema ufahamu uwezo wa Mungu na nguvu zake. Kwa hiyo unaposoma neno la Mungu, unapolitafakari, unapolitendea kazi, utaona uwezo wa Mungu, utaona nguvu za Mungu. Kwa hiyo wewe utakuwa shahidi kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unafikiria wale wahubiri wanasimama kwa ujasiri uwanjani kwenye majukwaa wanaongea kwa ujasiri ni kwa sababu gani? Wamefahamu uwezo wa Mungu na nguvu zake. Ndio maana wanaongea kwa ujasiri, wanaongea wakiwa na uhakika kile wanachofanyaje, wanachokisema. Na sisi tunatakiwa tuwe hivyo, tumfahamu Mungu na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukisimama mbele za mtu, hata ukisimama mbele za watu wengine, unalo neno la kusema, na lile neno unalolisema una uhakika nalo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtu wa Mungu. Tumfahamu uwezo wa Mungu na nguvu zake. Namba 5, omba siku zote. Kama vile unavyoweza kusoma neno la Mungu siku zote, basi pia uombe siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Hapo wewe utadumu katika kumngoja Bwana. Mahali popote utakapopitia utamsubiri Bwana. Mahali popote utakapoingia katika hitaji lolote, katika shida zote zozote, utamngoja Bwana, kwa sababu utasoma neno, utalitafakari, utalitendea kazi na utaingia magotini. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ataenda kuonekana kama alivyosema kwenye neno lake, wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watatembea kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikutie moyo mtu wa Mungu, neno la Mungu linasema tumngoje Bwana. Kichwa cha ujumbe nimesema kumngoja Bwana. Wajibu wangu mimi na wewe ni kumngoja Bwana. Yale Mungu yote ambayo ameyaahidi, yote ambayo ameyasema kwenye neno lake ni kwa ajili yangu na yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi na wewe tunao wajibu. Wajibu wetu ni kumngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamngoja Bwana kwa kusoma neno lake. Tunamngoja Bwana kwa kulitafakari neno lake. Tunamngoja Bwana kwa kulitendea kazi neno lake, na tunamngoja Bwana kwa kuomba siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Naomba tusimame. Nimesema nawe jioni ya leo kwamba kumngoja Bwana, na hili ndio andiko letu wanawake watumishi wa Kristo kwa mwaka huu, ambalo linatoka Isaya sura ya 40 na mstari wa 31, ambalo linasema wale bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda kwa mbawa, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watakimbia mbio wala hawatachoka, watatembea kwa miguu wala hawatazimia. Hizo ni nguvu za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu atatutia nguvu. Mungu atatutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tutapaa, tutakimbia na tutatembea wala hatutazimia, lakini inatupasa kumngoja. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema tunamngoja kwa kusoma, kwa kutafakari, kwa kulitendea kazi na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Usikae tu, chukua hatua. Unapopitia mahali, chukua hizo hatua. Hayo mambo muhimu chukua, na nakwambia utakuja kutushuhudia siku moja kwamba kweli nimemgoja Bwana na nimemuona. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende mbele za Mungu tumshukuru kwa ajili ya neno hili. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya maneno yako matakatifu ambayo umesema nasi jioni ya leo, ya kwamba Mungu tutakapokungoja mfalme utatupa nguvu. Baba, tunasema asante kwa sababu mfalme ni ahadi yako, na wewe umesema kwamba wewe ni mwaminifu wala usemi uongo, na tena unaponena mfalme utatimiza. Asante Bwana Yesu kwa sababu neno hili mfalme litaenda kutimia katika maisha yetu. Nasi jioni ya leo Bwana tunaweka ahadi mbele zako ya kwamba tutaendelea kukungoja Mungu wetu, tutaendelea kusubiri magotini pako Bwana, tutaendelea kusubiri malangoni pako Mungu, maana umesema Bwana utatupa nguvu, maana umesema Mungu tutapanda juu kwa mbawa, maana umesema Mungu tutapiga mbio wala hatutachoka, umesema Bwana tutatembea wala hatutazimia. Baba asante, maana Mungu unaenda kuonekana. Asante Mungu, maana unaenda kutuwezesha. Asante Bwana, maana Mungu unaenda kutuinua. Libarikiwe jina lako Jehova, lihimidiwe jina lako Mfalme, litukuzwe kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Asante Bwana, maana Mungu unaenda kutenda sawa sana mapenzi yako. Kwa utukufu wa jina lako tunaomba, amen.